Ni baada ya kukata masafa marefu, lakini pia kupitia changamoto ya miundombinu, mtazamaji, kama ulivyoona ni masafa na changamoto za hapa na pale, lakini hatimaye tumefika katika kijiji ambacho tulitamani tufike na tukuonyeshe changamoto ambazo ndugu zetu zinawatoa machozi siku hadi siku.
Maji pana shida ya maji, unaweza ukaa siku mbili hapa tatu huja kuoga, kuna kaa tu binadamu basi. Wengi hatuswali. Kwa nini? Maji, kuna shida ya maji, maji shida kubwa.
Siku mbili sikogi wala siku tatu natawadha na swali hivyo hivyo. Tuko hali duni sana, mutusaidie wenzetu hapo mumapokuja mumazisikia siri zetu, maana tulikuwa siri zetu hatumpi mtu yoyote. Sasa mshakuja nyie, mumechelezwa ni Mungu, mupate siri zetu. Sie tuna shida sana, tena tuna shida nyingi tena. Mwenyezi Mungu akusaidieni na si atusaidie.
Tunahitaji kupata msaada kwa kutokana na maji ambayo tunatumia hayako sawa. Lakini maji ambayo tunatumia hata ng'ombe wanakunywa hayo hayo, sisi tunakunywa hayo hayo, tunapikia, tunafulia. Kwa hiyo tunaambiwa tujiepushe na maradhi ya kipindupindu. Kwa hiyo cha msingi maji ya usalama sasa hatuna.
Hasusan maji tunayotumia sisi hapa ya mto. Hayo ya mto maji ya kunywa tunapikia, kunywa hayo hayo, kufulia hayo hayo maji ya mto.
Kuna masafa unaweza ukaenda masafa marefu, sio mafupi. Unaitumia kama muda wa saa nzima, unakwenda huko unaenda ukachota maji tu. Halafu hakuna hata gari ya ng'ombe, hakuna baskeli. Kwa hiyo unachukua ndoo unajitwika kichwani, hata ukafika hapa kwa kweli ushachoka. Na kazi nyingine pia nazo zinakusubiri kufanya. Kwa kweli maji tunachota mbali. Ndio tunaomba watusaidie, waje watuletee, waje watujengee huo msikiti, waje watuchimbie kisima, kwa sababu maji tunapata tabu, maji tunatumia ni machafu.
Haya maji tunatumia, tunakunywa, tunaswalia, tunakoga, tunafanya kila kitu, lakini na hatari yenyewe ndo kama hiyo leo na tuliowekewa.
Maji, madrasa tupate msikiti. Naomba wahisani watuone huruma sana, kwa jicho la huruma, maji watupatie, msikiti na madrasa. Vitu hivyo tunaviomba sana. Nateseka huku kijijini kwetu huku kwa maji.
Na Qur'ani hatuna, tunataka kusoma. Mimi hivi nilivyo basi, wallahi tunataka kusoma sote.
Hapa swala la kupatikana elimu ya Qur'ani ni gumu, tena gumu kabisa, manake kuyafata masafa mbali sana kufata vyuo. Sasa ingekuwa wepesi zaidi mkatufanyia haraka na si mkatuletea.
Na kijiji hiki hakina msikiti, hili linakuathiri ni vipi katika ibada?
Linatuathiri pakubwa zaidi waume zetu. Si wanawake angalau tutaswali humu vibandani mwetu, wenye tunasema nyumba zetu, lakini waume zetu ndo wanaathirika zaidi, maana jamaa hawaipati kwa nafasi. Wito wangu kwa wapenda kheri, Arabi tunamuomba awajalie wawe na jicho la imani na huruma na ujasiri, waje watuone, watuangalie kwa jicho la huruma, waje watufadhili kwa hayo inshallah.
Ya Rabbil Alamin, tunakuomba tujengee msikiti, tujengee chuo, tupate na maji. Ya Rabbil Alamin, kila mmoja afurahi na pahali hapa.
Amin. Amin.
Sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alihi wa sahbihi wasallam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kwa hakika tumejalia kwa maji kila kitu kinakuwa hai. Lakini sidhani kama ni maji haya ambayo ndugu zetu wanakunywa, maji yenye mazingira kama haya. Subhanallah. Wapenda kheri popote mlipo duniani, tutachimba mradi wa maji hapa kwa riali 1700 ya Oman, lakini pia tutaweza kumaliza kilio cha ndugu zetu hawa juu ya sehemu ya kufanyia ibada kwa kujenga msikiti hapa kwa riali 7000 ya Oman. Lakini kumbuka pia ndugu zetu watoto wao hawasomi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na wanaosoma wanakwenda masafa ya mbali. Madrasa itagharimu riali 5000 ya Oman. Ewe mpenda kheri, changia kwa kidogo alichokujalia Allah, lakini kama unaweza kuchukua kisima, fursa iko wazi. Kama unaweza kuchukua msikiti kwa riali 7000, fursa ipo wazi. Lakini pia kama unaweza kuchukua madrasa riali 5000 ya Oman. Lakini pia kwa wale ambao wanaishi katika mataifa mengine, gharama za ujenzi wa miradi hii Ni kama unavyoziona hapo kwenye skrini yako. Kwako na mimi itakuwa ni sadakatul jaria, kwao itakuwa ni furaha ya daima. Nikombe mtazamaji, tuwafute machozi na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa ujira mkubwa. AlfatahCharitableAssociation Zanzibar, tunawakilisha umma.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.